Nyingine, Rais Jakaya Kikwete ametoa msamaha kwa makundi mbalimbali ya wafungwa wanaotumikia vifungo katika magereza mbalimbali nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Rais Jakaya Kikwete ametoa msamaha huo kwa kutumia madaraka aliyopewa chini ya ibara 45 kifungu kidogo cha kwanza D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo msamaha huo utawahusu wafungwa wenye magonjwa kama vile ukimwi, kifua kikuu, saratani, ambao hali za ugonjwa wao utathibitishwa na mganga mkuu wa mkoa au wilaya katika eneo husika. Msamaha huo wa rais utawahusu wafungwa 4129 ambao wafungwa 400 wataachiliwa huru na wafungwa 3729 watapunguziwa vifungo vyao na kubaki gerezani wakitumikia sehemu ya kifungo chao kilichobaki. Pia msamaha huo utawanufaisha wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi, wafungwa wa kike walioingia gerezani wakiwa wajawazito, wafungwa wenye ulemavu wa mwili au akili ambao watathibitishwa na mganga mkuu wa mkoa au wilaya husika. Hata hivyo, msamaha huo hautahusisha wafungwa waliohukumiwa kunyongwa, waliofungwa wanaotumikia kifungo cha maisha, wafungwa waliofungwa kwa makosa ya kujihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha, dawa za kulevya, kunajisi, kubaka au kulawiti, pamoja na kuwapa mimba wanafunzi wa shule za msingi au sekondari. Pia msamaha huo hautawahusu wafungwa wanaotumikia kifungo gerezani kwa makosa matumizi mabaya madaraka, wafungwa waliopatikana na hatia ya utekaji watoto, usafirishaji wa binadamu, pamoja na wale waliokutwa na viungo vya binadamu na ujangili.